Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, ishu ya Diamond na Omondi wamekuwa wakiendelea kujibizana au kutupiana maneno kwa in a very positive way, lakini sio kwa ugomvi. Ni kwamba Omondi na Diamond bwana wamezungu. Nakumbuka jana tuliripoti kuhusiana na kitu ambacho Omondi alikisema, alafu Diamond akupenda akasema kwamba Omondi kama vile anatangaza chuki ambapo sio jambo la heri, ukizingatia kwamba sisi ni Afrika Mashariki, tunatakiwa tuishi vizuri, tusapotiane na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo statement ambayo alikuwa ameitoa mara ya kwanza Omondi, Diamond aliona kama vile Omondi anatangaza chuki kwa kusema kwamba Wakenya asilimia 75 nyimbo zisapotiwe za Kenya, asilimia 25 ndo nyimbo kutoka nje ya Kenya, kitu ambacho kilikuwa sio kizuri. Umeona eh? Sasa baada ya hapo ni kwamba Diamond ameamua sasa kutoa statement kuhusiana na show ambayo iliyotokea mpaka kupelekea yeye kuto kuperform bwana, kitu ambacho kimetokea mpaka yeye kuto kuperform na mambo yakawa vile ambavyo tulivyoyaona, na tukaanza kuona Willy Paul ana trend kwa kumzungumzia Diamond na vitu vingine kibao. Diamond kupitia ukurasa wa Instagram ameandika kwamba siwezi kusema waandaaji walipatia kila jambo, ila kwa kweli ni kwamba show ya jana organizers hawakuweka ubaguzi kwa wasanii wa Kenya kabisa. Wakina Khaligraph Jones na wasanii mbalimbali walifanya show zao vizuri sana na waliua sana. Uhalisia ni kwamba kijana alikuwa anafosi kutengeneza kiki hususan ya kumuhusisha Diamond. Umeona eh? Hususan ya kumuhusisha Diamond ili apate trends, and we all know he has been trying to do that through social media for a while, ila nampotezea. Hivyo basi jana aliona maybe ndio golden chance, yani kwamba Diamond sasa hapa ameaddress hii issue ya Willy Paul kwamba Willy Paul alikuwa anatafuta trend kwa muda mrefu, au organizers walifanya kila kitu vizuri, lakini huyu Willy Paul alikuwa anatafuta trend ya kupitia Diamond kwa muda mrefu, Diamond alikuwa anampotezea. Sasa jana akaona ndo golden chance, yani ndo moment yake sasa, kama nilivyozungumza katika video iliyopita kwamba jana baada ya kuona kwamba yeye anapanda kwenye jukwaa ambalo Diamond atapanda, akaona kwamba hii ndo moment ya yeye kuanzisha cha kuanzisha ili mradi apate kiki aweze kutrend. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo akasema hapa Diamond kwamba maybe aliona hii ndio golden chance yake, so he tried to create vitu mbalimbali to get my attention. Umeona eh? Diamond amezungumza hivyo, akaendelea kusema kwamba he tried to create vitu mbalimbali to get my attention, kulazimisha kuonekana labda. Akaendelea hapa Diamond kwamba kulazimisha kuonekana labda anaonewa ama kadhurumiwa just to get the public sympathy, yani kwamba huyu Willy Paul amelazimisha ili mradi tu aonekane anaonewa, ili mradi tu watu waingie kwenye feelings zao, wa catch feelings wa Kenya waweze kumhurumia. Umeona eh? Yani kwamba huyu Willy Paul alikuwa anatafuta sympathy kwa Wakenya wenzie, ndio maana akajifanya kama vile anaonewa mixa kulia. Umeona eh? Alafu pia akamhusisha Diamond ili aweze kutrend kiurahisi. Akaendelea hapa kusema kwamba na ndio maana yeye hataji mtu yoyote, kila sentence anataja Diamond tu, as if I was the event organizer, but the truth is vyote ni uongo. Umeona eh? Vyote hivyo alivyovizungumza huyu jamaa huyu Willy Paul ni uongo. Kesho nitaweka official statement ya kila kilichotokea hadi kufikia performance yangu kutokufanyika. Kwa hiyo Diamond ameahidi kwamba tomorrow ataweka kila kitu clear mpaka kupelekea performance yake kuto kufanyika kule Kenya. Kwa hiyo Diamond bwana amezungumza hivyo bwana, akiwa anamaanisha kwamba tomorrow atazungumza kuhusiana na nini hasa ambacho kime happen mpaka yeye kuto kuperform. Unajua bwana Diamond ni lijitu kutokana na brand ambayo aliyokuwa nayo, anaonekana ni bonge moja la brand. Kwa hiyo lazima kila mtu anajihusisha naye au anatafuta kiki kupitia yeye ili azungumziwe, na Diamond mwenyewe anajua. Ndio maana muda mrefu sana alikuwa anampotezea mchizi kila akimtaja Diamond kwamba oh, Diamond sijui naweza nikampiga hapa cut sijui nini. Diamond alikuwa hata hana time, na hata wabongo pia walikuwa hawana time. Wameanza kuizungumzia hiyo kutokana na kitu ambacho amekifanya jana. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia Eric Omondi amekuja akazungumza na yeye pia akamtagi Diamond akasema kwamba Diamond kaka, ila Na kuelewa zaidi. Shida zetu haswa zinaanzia kwamba event organizers na promoters wa Kenya wala hata sio wasanii wa nje ya Kenya. Mimi siku zote najiona ni Mtanzania, ila muda wote nakuja Tanzania organizers wa Bongo wanawapa wale comedians heshima sawa na ile wanayonipa. Mara nyingi tunawekwa sehemu sawa, ama nikiwa backstage yangu na security wangu, hata na wao pia wanapewa hivyo hivyo. Ila huku kwetu sasa, kwa kweli wasanii wanakerwa na kuumizwa sana. Sisi wa Kenya tunapokwenda na kuheshimu sanaa na unajua bro, na kuheshimu sana na unajua bro, umeinua East Africa na ukaweka bendera zetu juu ulimwenguni. Naomba kaka, na wewe pia utusaidie tuinuke pamoja kama ndugu. Tusiwakubalie mapromota wa event, na event organizers kuwadhalilisha ndugu zetu wasanii. Wewe ni mfano na ni kiongozi East Africa. Let support each other, respect bro, na kuaminia. Omondi ameandika hivyo. Kwa hiyo Omondi hana ubaya na Diamond kama the way ambavyo Willy Paul alivyotengeneza yeye kwamba Diamond ndo amesababisha mabouncer wampige na nini, vitu ambavyo havipo, havi make sense. Umeona? Omondi anachoomba ni kwamba yeye anapambaniaga siku zote kwamba wasanii wa Kenya wapewe favors kama the way ambavyo wasanii kutoka nchi za nje kama vile Tanzania wanavyoendaga kuperform kule Kenya. Hicho ndo Omondi anacholia nacho. Lakini issue ya Willy Paul sasa hivi nadhani kila mtu atakuwa ameshaelewa kwamba alikuwa anatafuta kiki kama watu wengine tu huku Bongo akina Mwijaku wanavyomzungumziaga Diamond vibaya, ili mradi tu aweze kuzungumziwa au kutrend na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo the same pia alichokifanya Willy Paul kumuhusu Diamond, na Diamond mwenyewe anajua hilo, na ndio maana ameaddress hiyo issue kama nilivyokusomea hapo kupitia posti ambayo ameiweka Instagram. Sasa ubaya wa kiki bwana ni kwamba inakuja, lazima uwe na backup, sawa eh? Sasa hapa nazungumzia opinion yangu ni kwamba ukifanya kiki uwe na backup. Kama Mwijaku akifanya kiki uwaga labda na brand deal. Kwa hiyo watu wakati wanamfuatilia anaachia brand deal zile zinaenda, anaendelea na mambo mengine kesho. Sasa huyu Willy Paul sijui ana backup gani, maana amepata kiki sasa hivi watu wanamzungumzia kama alivyokuwa anataka in a positive way, wengine wanamzungumzia in a negative way. Sasa je, ana backup? Atafanya nini baada ya hii kiki? Otherwise hii kiki inaisha, kwa sababu inaipa siku 2 tu au 3 au 4 inapotea. Ikishapotea anabaki tu kuwa local artist kama ilivyokuwa hapo awali, hakuna chochote kilichoongezeka. Sana sana tu atakuwa amepunguza baadhi ya respect kutoka kwa watu wazito ambao walikuwa wanamsupport au wanamkubali kama ilivyokuwepo huko zamani. Atakuwa amepunguza respect kwa watu kama wakina Rayvanny na Watanzania wengi sana sasa hivi wameshamuona jamaa meme. Yaani wanamchukulia kama meme kibonzo. Yeah. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.